Wenye nguvu kama zako sijaona kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana, wewe ni Baba.
Hallelujah. Because tumeokolewa kwa neema. Amen. Na maandiko inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda wa midomo yao. Hallelujah. Third, I want to appreciate God because of my family. Hallelujah. Kama wewe ni mtoto wangu wa kimwili, nipeperushie mkono hivi, mtoto wangu wa kimwili. Simsimame kidogo. Simameni, simameni muonekane. Mahali mko. Simameni, simameni, simameni. Mnaweza kuja hapa kidogo kwa haraka haraka. Yes, yes. Second born ameenda wapi? Niko na watoto wengi. Niangalilieni second born. Yeah. Hallelujah. Wameisha kweli? Hallelujah. Yes. Haya. Second born mkono juu. Amen. Third born hayuko karibu. Kuna mahali, kuna mahali. Hallelujah. But anaweza fika baadaye. Third born Sally. Amen. Fourth born Francis. Fifth born Bright. Sixth born King David. Sixth born Hadassah Favor. Ndio ule huko. Alafu the last one, my granddaughter. Hallelujah. Chloe, amen, amen. So that is my family. God bless you. Nice the presence of my spiritual children ambao wamekuwa hapa kwa hapa na mimi kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Let us appreciate them. Amen. Shout. Hallelujah. Karibu sana, karibu sana. Nilikuwa ni rudi pale, my daughter, my first daughter. Ni mtiifu ndio sababu amefika. Hallelujah. Nataka muwajue kwa majina, si ni sawa? Hao ni kitu kimoja, but nilikuwa nataka nitaje jina yao. Amen. They are my first spiritual children and I love them so much. So let us appreciate Pastor Signori. Karibu, karibu, nilikuwa ninasema ukuje. Hallelujah. Pigiana makofi. Jesus is Victory Center. Are you here? What are you supposed to do? Yes, asifiwe. The love of my life, the servant of God, Apostle Thaddeus in the house. Hallelujah. Karibu sana, karibu sana. Amen. We love you so much. Amen. Nimemuita, msiseme kwani bishop ameanza kuchukua. Hallelujah. Kwa wale wanajua vile nimemuita wanaelewa, si ndio? Ni wa karibu sana, nikimuita the love of my life. Nitawaeleza baadaye kwa nini. Amen. Then she has a beautiful Queen of Africa. Pastor Mary. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. I feel honored. Nahisi kuheshimika sana kwa ajili ya Mungu kunipa hawa watoto. So ukiona nikijivuna, usishangae mbona huyu madama anajivuna. Amen. Kuna third born, ani second born. Hallelujah. Kuna third born. Wanaitwa Pastor Patrick. Hallelujah. Hallelujah. Karibu sana sana. Tunakupenda sana. Mungu akubariki. Karibu. Hawa watoto wangu nawapenda sababu ni watoto wanyenyekevu na watiifu. Amen. I have Pastor Dorcas. Oh my dear. Hey, well, thank you so much. Amen. Huyo msichana nampenda sana. Alianza kuniheshimu akiwa mtoto. Amen. Akiwa nini? Na si unaona sasa anaendelea kuwa mama, lakini na bado may the grace of God ikukalie kwa wingi.
The house. Karibu sana Pastor Dorcas. Woo! Yes. Yes. Amen. Manda mundu wako. Hallelujah. Hey. Bila Mungu anaweza akatenda, hakuna mwanadamu anaweza akatenda. Hallelujah. So we have Apostle Jackson in the house. Hallelujah. Hallelujah. Karibu, karibu, karibu sana. Amen. Karibu sana. Karibu Apostle Jackson. Aya, ni mtoto wangu katika madhabahu haya. Bado sijamnini, nitamnini. Amen. Lakini anaendelea vizuri. Amen. Si mnaona uzao wake? Mumeona Bahati hapa? Hiyo ni huduma ya Bahati Fellowship. So ile ingine ni kanisa. Hebu Bahati wako wapi? Si mumeona? Glory to God. Amen. Thank you so much. God bless you, Apostle. Hawa ni watoto wazuri. Aya, we have hey. Aya, sijui hata jina nitaita aje. Tasema evangelist, pastor, intercessor, Pastor Justus in the house. Hallelujah. Karibu sana Pastor. Woo, we love you so much, Pastor. God bless you. Amen. Ehe. Ako na mundu wake. Hallelujah. Hadi wale nimeachwa hapa na wao. Hallelujah. Hadi wale nimeachwa hapa na wao, Pastor Justus. We have ehe. Ako hapa wapi the Pastor lady? Ai. Kwa ukuta leta hata as appreciator. Hallelujah. Karibu sana. Ndio wamebaki na mama hapa. Na apostle ako karibu kwenu. Amen. Haya, karibu sana. Mungu awabariki sana. So I have the last one. Pastor wa youth, Pastor Gideon. Yes, Pastor Gideon. Hallelujah. Yes, God bless you, Pastor. Huyo ndio Pastor Mwanarika. Hallelujah. And I feel honored so much kwa ajili ya hao watoto. Hebu msimame hapa ndio mchukuliwe picha vizuri hapa hivi. Amen. Hallelujah. Yaani.
Kwa kweli Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Pia ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mom Bishop na kuheshimu sana Mom. Haingelikuwa ni Mom, mimi singelikuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amenisaidia, amenilea. Mambo mengi amenifanyia kama mtoto. Amen. Nikafika wakati wa kukomaa kidogo, nikakua na nikatumwa mahali. Mimi niko pande za Makueni, kule Emali, Ngoma Sumba, kule ndio nyumbani na ndiko tunakohudumu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa tunaendelea. Pia ningependa kuwapa salamu kutoka kwa wapendwa kanisa, wako sawa na tunaendelea vizuri. Tuko Makueni mahali panaitwa Muga, na awaonee neema tunapoendelea. Asante. Pia nina mke, mimi ni mzee, nina familia na.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Signarin Peter from Makueni. Jesus is Victory Worship Center Muwani. Nashukuru Mom Bishop kwa kuwa ni mzazi mwema.
Wewe na moyo uko na furaha, wewe unafaa kusikia ukiwa na furaha. Wacha nishukuru Mungu pia kwa nafasi hii. To our mom, Bishop, we love you so much. Na twaheshimika tukiwa na wewe na tuko na furaha tukiwa na wewe. Kwa wachungaji, reverend, pastors na waimbaji ambaye ni wasanii na salute you. Mwimbaji nayemjua na anajulikana sana, Purity, we appreciate you to be in this house. God bless you. Thank you. Our son in this house ni mwimbaji pia, tunakupenda sana. Pia mgeni huyu amekuja na Purity. God bless you.
Na kila kiongozi wa kanisa hii na kanisa zile zingine, na wewe ni mtu wa maana. Hatuwezi enda mbali bila kila mmoja wetu. Hata wachezaji vyombo, we appreciate you so much. Nahisi kuheshimika nikiwa katika boma hii, nimezaliwa hapa. Nimeona hao watoto wakicheza, nikakumbuka siku moja tulikuwa tunacheza na huyu mzee anatoka hapa, Bishop akituangalia tunacheza, tunaimba, mpaka siku moja nikaruka, nikasikia uwe, nikiruka tena kutaenda vibaya. Oh, nikakumbuka kumbe nimezeeka. Na nikitoka kwa gari nikaambiwa, wewe mzee songa songa, kaa hapo mzee. Nini? Wewe songa songa mzee. Nikajua kumbe masiku imefanya nini? Imeenda. Bwana asifiwe sana. Sasa hii tumeachia vijana wangu, niko na kijana my son. Amenibless. Bwana asifiwe sana. So niko na vijana watatu. Wanne. Nao ni wengi mpaka nasahau. So I'm a father of boys. Kwa hiyo wetu inaitangwa Thaddeus Boys Center.
Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hewani kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya. Niko na furaha siku ya leo maana Mungu ametufikisha siku ya leo tukiwa uhai. Bwana asifiwe. Usione ni kawaida. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako usione ni kawaida, bali ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu. Nampenda sana. Ni mama anajua kulea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wacha Mungu amzidishie maisha, amuongezee yale alikuwa akae, amuongezee ingine juu, maana ni mama anajua kulea na anajua kurudisha. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana na nashukuru Mungu kwa kila mmoja ameingia katika nyumba lake. Wacha Mungu akambariki na azidi kuwainua. Nashukuru Mungu maana wakati kama huu last year, Bwana asifiwe, nilikuwa kwa nyumba nikienda na crutches. Bwana asifiwe. Lakini saa hii niko na nyinyi mahali hapa. Bwana asifiwe. Sioni kawaida, bali naona Kristo anaishi milele na milele. Bwana asifiwe. Kama ni kwa nguvu zangu ningesema sitapona, sitapona. Bwana asifiwe. Lakini kuna Mungu anayeishi, kuna Mungu mwenye rehema. Bwana asifiwe. Ndio amenifikisha wakati kama huu. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiomba naambia Mungu, sijui naweza kukulipa nini baba yangu, bali Bwana nikurudishie tu sifa na utukufu, maana ni zako milele na milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo barikiweni sana. Tukiona
Patrick Mugoti, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninashukuru Mabishop, amenitoa mbali na najua tutaenda mbali. Ninakupenda na ninakuheshimu kwa kunishikilia na kwa kuniongoza. Pia na appreciate kwa ma Reverend Peter Sinori na Pastor Diek na Apostle, cha Mungu awainue zaidi. Na kuna mzee ingine ni kama aliona nimemruka, lakini siamruka. Apostle Thaddeus, tumetoana mbali. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na Mama Kevin. Huyo mzee ananitianga nguvu. Yesu asifiwe. Kifika mahali kumeingia giza, ananiambia hapo kuna giza, pasua, ita Mungu na upasue. Ndio waibishe nani? Shetani. Ninamheshimu zaidi. Hata Mungu akuinue zaidi na akutie nguvu. Ni yeye aliniacha Kitui, na Kitui tunaendelea mzuri. Na bado tunaendelea na kupanuka. Tuko na kanisa ingine huko kunaitwa Mevila, lakini hawajafika, wamenituma niwaletee salamu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Dorcas kutoka huko Kitui. Kitui ni kwema, mkono wa Bwana umetubeba. Barikiweni.
Simunisalimie hewani.
I appreciate, nimekosea, sio wa kiume ni wa kike.
Asifiwe. Asante First Lady kwa kunikumbusha ulimi umeteleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mnisamehe kwa kuteleza kwa ulimi, ni wa kike.
Geukia mwenzako mwambie Pastor Ondieki anakusalimia. Praise Jesus. Mimi ni mkosa majina, vile mama my bishop amesema, mimi ni mtu yake ya mkono. Haleluya. Najua Elisha aliambia Elijah, utakapoenda hata tone moja tu of your anointing. Sasa mimi ni mtu ya mkono ya bishop. Hello. Pia bado ni mtu ya mkono ya wachungaji wote na maapostle in the house. Vile unaona wananawiri hivyo, hiyo moto imetoka hapa. So hapa si tunafanya kazi. Vile unaona wako na nguvu, kumaanisha wamelishwa. So nawashukuru Mungu sana. Mimi niko na mke wa kike ambaye ni mmoja tu, Mungu alinibariki naye na watoto watatu, wasichana wawili. Niko na Emmanuel ako pale, niko na Praising na niko na Praise. Amen. Hao watoto nimewapata kwa haya madhabahu. Sisi ni wale wenye hatukuwa tunastahili kuona kizazi chetu, lakini kwa neema ya Mungu si ndio unawaona, na dunia inaibika na shetani anaibika. Haleluya. So namshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu haya, namshukuru Mungu kwa ajili ya mama.
Mchana wa leo nashukuru Mungu kwa umbali huu kunifikisha nikiwa salama, nikiwa mwenye afya. Kwa majina naitwa Mrs. Ondiek, pastor mwenye ametoka hapa mbele. Nashukuru mama kwa kunilea. Sikuwa naweza kusimama mbele ya watu wengi, bali ni neema tu imenibeba. Mbarikiwe kila mmoja wetu.
Haleluya. Usisalimie rafiki yako, mwambie salamu ya apostle. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nishukuru my bishop. Thank you ma'am kwa kunilea. Nimekumbuka wakati nilikuja kwa hiyo huduma. Our Lady Bishop aliponikaribisha alikuwa one on one pale. Na I remember that time ulitengeneza kamchele kalikuwa kazuri ukaniletea. Thank you ma'am. And since from that time hujawahi niacha. I honor you, my bishop, and I honor you as my mom. God bless you and give you more grace. Praise God. Na pia nataka kuheshimu wako, mimi sijaingia, lakini niko kwa njia. Niko kwa njia. Niko kwa njia. Nataka nikuache na jambo moja muhimu sana. Kuna kitu inaitwa kuheshimu mafuta. Praise God. Na kuna kitu Mungu alinifundisha juzi about the power of the anointing. Na Roho Mungu akanielekeza kwamba kuna watu kanisani wanashindia kusema wamerogwa, lakini si uchawi. Walipigana na mafuta ya Mungu, wakapigana na watumishi wa Mungu, na ile mafuta ikabackfire kwao na mambo yao ikaenda vibaya. Praise God. Anointing huwa inajitetea. Unaweza ukadharau mtumishi kwa sababu ako na udhaifu fulani na kuna venye unamuona, but ile anointing imewekwa juu yake itateta, kwa sababu haikutoka kwake, ilitoka kwa Mungu. Praise God. That's why David alisema, don't touch my anointed one.
Praise God.
Asifiwe. Gen Z wa Yesu hoye. Mbona mmeboeka Gen Z? Simama kidogo. Wale youth ambayo mimi naongoza hapa, tafadhali msimame tu, we wave to the church. Those are the youth from this headquarter here. Thank you so much. So this afternoon, I'm honored to be here. My name is Gideon Wahungu. I come from that part of Kenya, Western. Where I come from, I'm the last born in the family. And where I am now, I'm the last born in this group. Praise God. That is God is grace. And thank you, Mom, for trusting in me and through God's guidance, appointing me to serve in the capacity of the youth leader, youth pastor. I'm honored, and by God's grace, I'll do it. I'm doing it well. The Bible in Daniel 12 reminds us that those who lead many to righteousness will shine like stars in heaven. Bwana Yesu asifiwe. So any Christian who is there, your work is very simple, is to help those ones who don't know God to move close to God, because He has promised us that we shall shine during the day of the Lord, we shall shine like stars. Unaonanga zile anga vile ziko mingi nyota. So you will shine and your blessings will be as many as those stars in heaven during the day of the Lord. So we are reminding youth to dwell in Christ during these days of their youth, because the Bible tells us that there is a day that is going to come that you not have energy to serve. So in case you have energy today, please just serve God with all your power. Na sio tu vijana, kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo youth wa Makueni, oye! Mko chini, hamko vile tulikuwa hiyo wakati huko. Mbona I will consult the leader to know what has happened. Youth wa Kitui mko wapi? Nisalimie wa Kitui. Na wale wengine wa Itusia. There was a name with Itusia. Leo sijaisikia. Haya. Wako na apology. Nataka tuimbe watu 10 mpaka mtu mmoja nikienda kaji. Sasa haya tuanze. Watu 10 kaenda kaenda kulima shamba. Watu 10, watu 9, watu 8, watu 7, watu 6, watu 5, watu 4, watu 3, watu 2, mtu mmoja na mbwa wake na paka wake kaenda kaenda kulima shamba. Thank you so much. Tutakutana mwezi wa 4 wakati mama atakuwa ametuongoza. We shall do marvelous during that. Thank you so much.
Alike Kevin atukaribishie. Praise ameimba hiyo wimbo, na unajua niliwaambianga nikiwa mdogo, wakiwa wadogo, si nikiwa mdogo, wakiwa wadogo nikawaambia mimi wakati nitaenda kwetu hii wimbo nitaimbia mamangu. Haleluya! Nilikuwa nasikia inanibariki sana, hata waleo inanibariki, sababu ni wimbo ulitolewa na mtu ambao alitoa kutoka moyoni akipea Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. So before dada yetu Purity akuje katika stage, nataka kualika mtoto wangu, nimesahau. Ni mtoto wa watu wengi. Ni mtoto wangu, ni mtoto wa Reverend, ni mtoto wa Apostle. Hallelujah. So, mtu wa maana sana katika maisha yangu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mom, asante sana.
Yes. Amen.
Nafurahi kuwa mmoja na kuwa mwana katika nyumba yako na katika nyumba hii.
Amen. Amen. Amen.
Dad, Mungu akubariki sana na Mungu akuwe pamoja na wewe.
Amen.
Apostle Thaddeus, Mungu akuwe pamoja na wewe na akulinde.
Yes.
Mama,
Yes.
Mungu akuwe pamoja na wewe. Hapo kuna wazazi wawili wamekaa mahali pamoja.
Wote ni mama.
Wote ni mamangu. Wazazi wamenilea.
Amen.
Kwanza kuanzia kwa wabishop. Nimekuwa mtoto kwake. Mungu akubariki sana. Nikatoka hapo nikaingia katika nyumba ya Reverend.
Pastor Mungu. Mungu akubariki sana. Pia nikatoka hapo. Lakini niwaambie kitu kimoja. Wakati unaenda, kwanza kama youth, kama wewe ni mwanarika, wakati unaenda, tembea ukichota kitu. Popote utakapoenda, chota kitu. Pointi hata moja tu, weka kwa mfuko. Zile zingine achana nazo. Mimi sikwambii uchote tatu, sitakudanganya. Chota tu moja, weka kwa mfuko. Najua Biblia inasema fundisha mtoto njia atakayenenda nayo akiwa mtoto mdogo tu, na akiwa mzee hiyo njia hatasahau. Maandiko mengine nasema mwanafunzi hawezi kuwa mkuu kuliko mwalimu wake. Lakini kila atakayetii kutii, unajua kutii ni kitu kadogo tu, kakitu kadogo, lakini watu wengi wanadharau ako kakitu kadogo. Unajua hiyo kitu kidogo ndio itakuwa kitu kikubwa.
Yes.
Na ndicho kitakufanya uende mbali.
Amen.
Amen. So ukiwa mtoto, kwanza tafuta na kwanza tafuta ufalme wa mbinguni. Na vile vitu zingine ziko nyuma yako zitakuwa zinakufuata. Na kuna kitu kingine, respect. Hekima, kuheshimu.
Yes.
Unajua heshima ni kitu kidogo, lakini kinachanganya watu wengi. Amen.
Amen.
So kama wewe hauheshimu na kama wewe utii,
Anza leo.
Hata si leo. Nani ako na simu?
Sisi wote.
Hebu angalia tuko saa ngapi? Na simu yako iko na tarehe. Angalia tuko tarehe ngapi? Mimi sikwambii ati uanze. Unajua nikikwambia uanze leo utasahau. Lakini angalia kwa simu yako na kwa akili yako, hebu ufute kakitu kamoja tu. Na hiyo kitu uandike hapo.
Amen.
Hiyo kitu kesho itakusaidia. Huenda kesho itakusaidia. Amen. So, hao wazazi wote wamenilea. Na kwanza
Nĩnĩmwendete Yesu. Mwĩai mũtangĩĩi wa thayũ wakwa, nĩ ngome yakwa. Ambumisye vaasa.
Yes.
Na angwata na andũnga mwana, ataĩwe Yesu.
Amen.
Mama huu mwene paa, naweza kutamka wale watoto niko nao, alafu naweza kushangaa.
Ndio anakaa msichana.
Niko na watoto 12.
Wow.
So, Mungu nampenda sana. Na wote wako. Taĩwe Yesu. Wote wako. Nimpe nini huyu Mungu wangu? Huyu Mungu na hata sikukatwa kwa kitovu changu. Nilikuwa tu natetheka o nesa na Ngai, ataĩwe Yesu. Zingine ninafaa kupatiwa tu ni malaika. Ataĩwe Yesu. Malaika wanatoka mbinguni wananipatia watoto. Ule wa nyuma nimepewa mapacha. Nikapewa mapacha wawili na nikakataa. Wakapinduka. So wakaniachia msichana.
Amen.
Ataĩwe Yesu.
Glory, glory.
Kwa hivyo huyo Mungu nampenda sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mikono juu jameni. Haleluya. Majina ni Kelvin Mulini, nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Leo sitaimba. Bwana asifiwe. Juu ya time imesonga. Wacha tukaribishe mamangu atubariki na nyimbo mbili tafadhali. Nyimbo ngapi? Nyimbo mbili.
Bwana asifiwe. Ataanza yenye ataanza nayo, lakini hiyo ingine ni mbili tutachagua na najua yenye mtachagua ni gani. Karibu mama, tukaribishe Purity Kataiko. Karibu mama, karibu mama, karibu mama. Karibu mama. Karibu, karibu. Dunia Yesu Bwana Mateo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nasikia kuheshimika sana. Mama, asante kwa kukubali Kelvin anilete ukiwa unijui. Nashukuru sana na uongozi wote wa hili kanisa. Mbarikiwe na Mungu.
Yule amefungua Bluetooth please azime kwa heshima nyingi sana. Yeah, thank you.
Mimi ni mama, nimebarikiwa na watoto watatu, wasichana wawili na kijana mmoja. Na dunia yangu imefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie umesalimiwa na Purity. Huku mnapenda kuimba? Mnapenda kudansi? Wacha niwabariki na wimbo unaojulikana kama Nyumba ya Ngai. Yaani nyumba ya Mungu inapaswa kukua safi, malazi yake ikuwe safi.
Tukiziimba zote tutamaliza. Kwa sababu ya masaa, wacha niwabariki na mahesabu ya Mungu. Tukipata nafasi ingine, Bishop, tutaimba na nitaenda nikuje na nikuje tena, maana nimekupenda. Uko na upendo wa kweli. Na nyinyi watoto, sema mimi mtoto. Tunataka tujiape, si ndio? Sema mimi mtoto. Niko hapa kusimama na Bishop na kazi ya Mungu ambaye amemuitia. Inua mkono mmoja. Wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto, wewe mtoto wa hii nyumba, leta mkono mmoja juu. Hapa hii maneno nyuma yangu. Sema mimi mtoto. Niko hapa na Bishop. Tutimize malengo ya Mungu. Piga vigelegele kwa Yesu. Kuna wimbo ambayo niliimba na kakangu Miendo. Tukasema Isilyekeli wasũanĩa kũthama. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi watoto wa kiroho wakati mwingine tunakuanga na tabia mbaya. Saa hizi Purity yako hapa, wewe uko hapo unasema mama mama, wacha Purity aende. Sababu wewe ulikuwa unakuja ungojee Purity akiimba, wewe udansi usikie furaha, uone huyu anaitanga Purity. Purity akienda wewe unasema ah, mama siku hizi hana mafuta. Kwani ni wewe ulikuwa umeiwekelea kitambo? Heshimu hii mafuta katika hii nyumba. Maana wacha nikwambie kitu ya mwisho ni baraka zako siko hapa. Destiny yako iko hapa. Kama kuna wakati mama ataenda na nguo ambayo si nzuri, wewe utaenda bila nguo. Hiyo nayo ndio ukweli. Na hiyo ndio maandiko. So chunga, chunga sana. Hata unajua kuna wengine wanasema unajua mama anaongea nini nini nini. Kwani ulikuwa unataka nyamaze? Watu wengine wakiambiwa ile ya kweli wakikosoa, ndio mtu anasema ah, sitaki kuambiwa hivyo. Na yeye amekuja sana. Wacha kuje sana uone mbingu. Bwana Yesu asifiwe. DJ, nenga masabu manga hii. Makofi ya Yesu ni ya juu jamani. Hii makofi ni ya juu. Ukisikia hapo ndani unaweza dance, hujakatazwa. Una dance, unakuja mbele, unaruka. Hey! Endelea, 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 endelea.
Lihubiri jina la Bwana. Kama cameraman amelate, tutaendelea. It is our time as JIVC to arise and take our territories. Hallelujah. Nangojea topic ingine. It is time for Jesus is Victory Worship Center to do what? To do what? To arise and do what? Take our territories. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Everlasting Father, we thank you for your word. Your word says we shall not live by bread alone, but by the word that comes from your mouth. Speak to us, we are listening. May your Holy Spirit speak in us more, because He's a good teacher, He's our helper, He's our intercessor. As I speak your word to your people, may your Holy Spirit help them too. In Jesus' name I pray. Time for Jesus is Victory Worship Center to arise and take territories. Amen. That is my topic. Naweza shangaa hii imetoka wapi? Amen. Na hii refu hivi. Hiyo ndio niliambiwa nilete. Amen. It is time for Jesus is Victory Worship Center Fraternity to arise and take territories. Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to take territories? Are you ready? Bwana Yesu asifiwe. What is faith? Faith, Hebrews 11:1. What is faith? I want us to walk in faith as I preach the gospel, as I preach the word of God. Amen. Ambia mtu kama uko nje ya imani, ingia ndani. Hallelujah. Because we are taking our territories. Hallelujah. And Matthew chapter 11 verse 2. What does it say? Where is Jacinta? Ama mtu mwingine ambao amefungua Matthew? Matthew. Nimesema Hebrews chapter 11 verse 1. Nilikuwa nataka kuinua imani yako. What is faith? Jacinta, ufungue hapo Matthew. What is faith? Faith is substance of things hoped for. The evidence. Hebu tuangalie hapo. Hii tunaimbanga na tunajua sana, si ni kweli? Lakini hapa mbele imesema faith is faith comes, faith comes, Hebrews chapter 11 verse 1. Faith is a substance. Substance. Okay. What is substance? Substance ni kitu kama hii. Material things that you can touch. Hallelujah. So faith is substance of things hoped for. Hallelujah. So unafaa kuwa na imani na jambo fulani. Amen. Unafaa kuwa na imani na kitu utaona. Hallelujah. Unafaa kuwa na imani after this year ends nitajenga nyumba yangu kwa wale hawajajenga. Hello. It is a substance. So I want to walk with watu ambao wako na imani kana kwamba hata kama saa hii niko vile nilivyo, imani ile ambayo niko nayo, niko na imani kana kwamba Pajero yangu iko njiani inakuja. So it is a substance. What is your substance? What is it? Ni nini hiyo? Of things hoped for. What are you hoping for? What are you hoping for? Hallelujah. I was telling my daughters last time, kama kuna kitu Mungu anachukia ni mtu hana imani. Na ndio maandiko inasema without faith we cannot please God. Just imagine vile umeimba hivi, vile If you are not pleased with somebody, example, hallelujah. Lakini si ni kweli? If you are not pleased with something, hiyo kitu utaiangalia. Kama hii kitu haikupendezi, utaiangalia. Utakuwa na shughuli nayo? Hautakuwa hata na time yake. So, Mungu akiangalia aone una imani, apendezwi na wewe. Amen. Na sababu sisi ni wana, tunapenda Mungu apendezwe na sisi. Tunapenda Mungu atembee na sisi. Tunapenda tumsikize na Mungu. Tunapenda tunapomuita anaitika. Lakini it's through faith. Guza mwenzako, muulize faith yako imefika wapi? Na ingine iko hapa, ingine iko hapa. Hallelujah. Na just imagine hiyo neno faith inaweza kukuzalia vitu mingi sana. Hiyo tu. Lakini unaweza kukaa kwa wokovu na ukose imani na ukose kuamini neno la Bwana na ukae hali moja. Hallelujah. So as I'm speaking this, I want to speak with a person with faith. With someone akona crazy faith. Hata si faith peke yake. With crazy faith. So sijui substance yako ni gani. So my topic, it's time, as Jesus is Victory Worship Center, to arise and take our territories. Amen. Sema nimekataa kufinyiliwa. Haya. Ujielewi? Sema nimekataa kufinyiliwa. Nimekataa maisha ya kawaida. Nimekataa kukaa hali moja. Haya. Haujakataa bado. Ungekuwa na faith ungesema na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. It is a time of Jesus is Victory Worship Center kutozuiliwa. Hatuzuiliwi tena. Hallelujah. Hatuzuiliwi tena. Hallelujah. Fake it until you
make it.
Amen. Am I speaking to somebody?
Yes.
Talk as rich until you become rich.
Yes.
We are speaking about faith. Najua mtu akiona faith unaweza ona ni kama ako na maringo. But he knows his God.
Yes.
Anajua vile Mungu wake anaweza akafanya.
Yes.
Hallelujah. Anaongea vitu unamwangalia hivi unashangaa ni nini shida na huyu. But ni mtu anatembea na imani akielewa nothing is impossible with his God. With our God. Hallelujah. Not our God. Oh. Praise the Lord. Si Mungu wetu. Yes, Mungu wetu. But ikikuja matters of faith, it is you. You alone and your God. Wengine washafika. Wengine washaona hizo substance tunaambiwa. Washaziona, wasashuhudia. Si kana kwamba maombi yako iko na shida. Shida yako ni imani. Ni kitu kidogo kusema, lakini kiko na nguvu sana.
Yes.
And as believers, we have to arise. We have to arise. We have to walk in faith. Haijalishi ni nini unapitia saa hii. Ambia mwenzako vile unaniona. And declare it by faith. By the way, sipendangi mchezo kama ikikuja ku declare things. Amen. Ukiniona saa hii, vile unaniona. Tell your neighbor vile unaniona. As 2026 ishe. Ehe. Usimwambie hiyo siri yako. Nitakuwa kitu fulani. Sasa jiambie, ambia Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So it is time for Jesus is Victory Worship Center to arise and take territories. Haijalishi ni wapi tumezuiliwa. Haijalishi umezuiliwa for how long. Haijalishi hata katika mambo ya rohoni. Nikuambie kama imani yako ungekuwa umeinua kitambo.
Yes.
Others here are international preachers. Like Purity, she is an international singer. Hallelujah. Because aliinua imani yake, akasema haijalishi my past, haijalishi my past doesn't determine my future.
Familia yetu haitokeleani. Yaani yumela, musi witu yumela. Nyenji sina sema musi. Mimi sijui nilizaliwa boma gani. The problem is not the boma. The problem is not the ancestral powers. The problem is not the witches. The problem, you have the power and the authority. You have the power. So as man thinketh, so he is. Chunguza mwenzako umwambie hiyo.
As a man thinketh, so he is. What are you thinking?
Mwambie vizuri.
As a man thinketh, so he is.
Ukithinki mimi nitakaa hapa Tasia, utakaa tu Tasia. Haleluya. Unatembea unaona watu wameinuliwa, unasema hai, watu wengine wako na majini. How? How? Mungu wetu akiwa wapi? Our God blesses. I can assure you our God blesses. And the blessings of God are sure. They does not add, they add no sorrow. Yaani baraka za Bwana asifanye nini? Asichanganyikane na huzuni, si kama zile za Illuminati. Na si ati mtu akibarikiwa kwa Illuminati. We have our God ambaye ako na nguvu kushinda Illuminati. Illuminati wanakupea lakini unakufa kesho, watu wako wanateseka. But the blessings of God are sure. Unafurahia na unaachia generation yako. Hallelujah. So I want us to walk in faith. Hallelujah. So tusome.
Matthew 11 verse 2. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema.
Thank you. Ruka uende chapter verse 12.
Verse 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na nao wenye nguvu watauteka.
Rudia tena.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Hallelujah. So wakati nasema this is the time for Jesus is Victory Worship Center to arise and take territories. Haichukuangwi rahisi. Amen. Territory hazichukuangwi nini? Rahisi. Hallelujah. Ni kama territories ni kama example, acha nikipeane example ya dog, umbwa. Hallelujah. Kuna mahali territory moja ni kama umbwa. Kuna mahali umbwa inaweza kukuzuilia usiingie. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Yes. Kuna sahi tuseme umbwa ndio territory. Amen. So umbwa kuna mahali inaweza kukuzuia ukitaka kuingia kwa boma kabisa. Ile umbwa kali, wacha hii ni umbwa tu. Hallelujah. Wakati unasongea ndio inaendelea kufanya nini? Kukurukia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaendelea kusonga, kwanza inakurukia, inakuumiza. Hallelujah. So hiyo ni mfano mmoja ya territories. Kuna territories ambazo ziliwekwa katika maisha yetu, katika familia yenu, katika maisha yako wewe mwenyewe, hata ya wokovu, imefanya usifikie hatima yako. Hallelujah. And as this year comes to an end, year of 2025, nataka hizi territories ambazo zimekuwa zimetuzuilia tuziondoke na tuingie tuchukue kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Ziondoke na tuingie tuchukue kilicho chetu. Ndiposa hapa journalist Yesu alikuwa anafunza mitume na akasema, since the time of John the Baptist, the kingdom of God
suffers violence, and the violent take it by force.
Okay, saa hii son nimpe nani? Son nimpe Chairman. Si ni kweli? Ama vice ndio amekula. Hallelujah. Amen. Tuwaweke kwa uwanja. Amen. Na waanze kugongana. Unaona nani ataangusha mwingine? Vice ataangusha nani? Doctor. Amen. Na vice ataingia, atachukua kilicho nini chake. Here is an example of taking any violence. Hallelujah. Mtu ambao anataka kitu anakuanga violence. Amen. By fire, by force. Sababu hiyo kitu haikukubali, haitaki upite, haitaki, inataka ukae hali moja. Iwe ni nini, iwe ni generation curses, you don't want to know. The power of God, nguvu za Mungu ziko zaidi. You have to act, you have to arise, you have to arise and take it by force. You have to rise in prayer, you have to rise in fasting. You have to rise to arise. Hallelujah. Kuna vitu nyingi zimezuilia Jesus is Victory Worship Center. Amen. Sisemi kanisa, Jesus is Victory Worship is you. Jesus is Victory Worship Center ni watoto wa Mungu. Kuna vitu vingi zimetuzuilia. Na then adui anatuma kitu inaitwa spiritual laziness. Hello? Anatuma kitu kinaitwa nini? Spiritual laziness. Ambao sasa spiritual laziness na faith zikaondolewa. Yaani wewe unasikia tu utaki. Sasa fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Zimefika sasa fellowship. But yaani uko lazy. Yaani ai niendeni tu. Niitishieni apology. Spiritual laziness. Hata Bible mkono juu na chini, yule alisoma mara tatu hii wiki Bible. Mkono juu chini, tuko kwa madhabahu. Mungu naona. Hallelujah. Spiritual laziness imetufanya tusifikie makusudi ya Bwana. Imetufanya tusifikie baraka za Bwana. Imetuzuia hata territories. Tumeogopa territories. Badala tufike tusipaswe na tuchukue kilicho chetu. Tumezuilika. Why? Because of spiritual laziness. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship. Huwezi ingia. Ai, mimi nasikianga saa zingine tunaenda tunakaa hiyo masaa, na hiyo masaa ukifuata hata kwa maisha yako mwenyewe haikusaidii. Uko kwa TikTok. Kweli ama uongo? Uko kwa ama umekutana na mama mwingine mahali, na zile mambo unafanya hazimpei Mungu utukufu. Ni wakati wa ministers prayer, lakini hiyo siku hai. Ama nitafute leader wa ministers prayer nimpigie, hata mwingine apigi. Amen. Anaski ataki hiyo uzembe wa roho, uzembe wa rohoni utaki. Tuombe, tuende fasting. Mwenye ameenda fasting hii wiki, mkono juu, mkono chini. Spiritual laziness. Ndio sababu Yesu alisema since the time of John the Baptist, fast hata kama hutaki kufast. Omba hata kama usikii kuomba. Hai, soma maandiko hata kama usikii kiingia. Roho wa Bwana kama msaidizi ako. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kuacha hii mambo ya kutuzuilia tusifikie hatima yetu. Tuondoe hizo mipaka zimetuzuilia na tuchukue kilicho chetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae kufinyiliwa, tukatae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Amen. So kuna mambo unafaa kufanya by faith. Na uinue imani yako, uinue imani yako na ukatae spiritual laziness. Amen. Ukatae spiritual laziness, uinue imani yako. Hata kuongea kwako badilisha. Maandiko inasema ulimi una nini? The power of ulimi una nguvu. Haleluya.
So unaweza tajirika ama ukuwe maskini. Through your Amen. Hata faith yako iinuke kiwango cha kuongea. Hallelujah. Wengine kuchukiwa walichukiwa sababu walijichukianga kwanza. Haki mimi wananichukia. Mimi wewe ulijichukia kwanza. Nguvu ya ulimi. Na so sababu wewe ushakubali mimi nilichukiwa. Hiyo kuchukiwa kuna kutafuta. Speak it until you make it.
Yes.
Confess it until you become it. Hallelujah. Confess it until you become it. Hapa hatutembei na waoga. Hii safari ya mbinguni haitaki watu lazy hata kwa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Far as rich. Bwana Yesu asifiwe. Walk as rich. Bwana Yesu asifiwe. Rich si nguo, pesa nguo. Kuvaa is rich si pesa za nguo mingi. Skati ya 200, blouse ya 100. Piga pasi. Piga pasi. Usivae bila pasi. Hallelujah. Then tafuta ka high heel kiasi. Amen. Hallelujah. I'm speaking hizi mambo sababu sitaki tukae watu wa kawaida. Unanielewa? Vaa vizuri. Vaa as rich, then walk as rich. Amen. Rich wanatembeanga aje? Hallelujah. Watu rich wanatembeanga aje? Wakijiamini. Hallelujah. Walk like a rich person. Najaribu kutoa roho ya kujihurumia kwa maisha ya mtu. Sitaki hiyo roho sababu imefinyilia watu wengi. Hallelujah. Na vile unakubali kuwa hivyo hivyo ndio utakuwa. Ukianza kuongea kama mtu alikuwa na shida, yewe nyena awonie, utamuona sana. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona. Speak kama mtu anajielewa. Blessed of the Lord. Hi, how are you? I'm blessed of the Lord. Na si majiri, si maringo. Na kama kuna kitu kinafaa niringe, nafaa kuringa sababu niko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Talk it until you become it. Hallelujah. Na wakati unaokiri hivyo zinakaribia. Zinafanya nini? Zinakaribia. My Pajero is on the way. Amina. My Pajero is in the way. Fake it until you become it. Hai. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haisi utembee kama mtu amebarikiwa sababu uko na Yesu. Inua imani yako. Wacha kukaa mtu haelewi Mungu wake. Hapana. Wengine hapa tuko wanabiashara wakubwa sana. But hujawahi jielewa ndio sababu ya biashara hujawahi weka. But vision uko na nakwambia mimi next year nitaweka biashara ya nitaweka beauty shop, nitaweka electronics. Yes. Uko na vision. Sasa wewe unajiambia na unanyamaza. Hallelujah. Arise and take the territories. Wacha kuzuilika. We don't want to stay in one situation. Mwaka uende, mwaka uishe. Mwambie mwenzako, hebu niambie huu mwaka umefanya aje? Mwambie akushuhudie. Na kama akushuhudie, inua mkono nikuje. Huu mwaka umeisha, ni nini umefanya? Lakini si maono una. Maono uko nayo. Maono uko na, but you don't want to arise. You don't want to Kuachilia hii laziness uko nayo. Na uoga. Thank you, Apostle. Bwana Yesu asifiwe. Uoga ya nitanini? Nitafungua nifunge. Start. Arise. Hallelujah. Kama kuna kitu nilijiambia mimi, sitazuilika. Sitazuilika. Hallelujah. I have confessed with my mouth, sitazuilika. Ndio hata situations zikikuja, mimi sitakangi kuziangalia. Hata hali ikuje namna gani, I don't tolerate them. I focus on God. Bwana Yesu asifiwe. Hata mawimbi yainuke, I focus on God. Wewe mawimbi yakikuja unafanya nini? What do you do? Unachukua step ngapi nyuma? Unaacha kwenda fellowship? Unaacha kwenda intercessory? Unaacha kuomba? Hiyo siku ingine sasa unatoka kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na just imagine, ndio u arise na uchukue kilicho chako. Hiyo ndio preparation. Ambia mwenzako, hiyo ndio preparation ya mapito. Kitu inaweza tengenezwa. Kwa nini tunaambianga when we are weak is when we are strong? Wakati tunasikia tuko chini ndio tuko na nguvu. Wakati unasikia unapitia, hiyo ndio kuinuliwa kwako. But we forget. We forget. Kana kwamba hii jambo inakuja iniinue. Yaani ile ndio yaende umani ya kuye ikoka ikaukima mbu. Hiyo ni Kiswahili ni Kikisii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kikitu itoke na huko ikuje ikupate. Usikie umeshushika. Na sababu ujue everything worketh for good for those who love God. Saa hiyo hata maandiko haikuji. Unaanza hivi naku iende huko. Hijwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna baraka zinatokanga rahisi hivi. Ndio ufike mahali utambulike, Mungu aonekane ndani yako. You have to pass mambo. Lakini I promise you, ukiwa na roho wa Bwana, ukiwa na imani, ukiwa na neno la Bwana, you are unstoppable. Hautazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Utapenya na utachukua kilicho chako. So huo ndio wakati hapa Yesu alikuwa anafunza wanafunzi akisema, since the time of John the Baptist, haikujangi rahisi. You have to take it with violence. Na utembee kama mtu anajua Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madamu nampenda sana ambao anaitwa Deborah. Haleluya. Hiyo ni karakta moja ya mama ambaye ananitianga nguvu katika maandiko. Deborah alikuwa mama wa imani. Maandiko inasema she was a judge, she was a mother. Haleluya. Ako na vitu mingi sana hapo. Amen. Na kupitia kwa Deborah, Deborah alisimama. Mnajua hiyo story ya Deborah? Ama tuanze mwanzo? Haleluya. Alisimama wakati Israeli kulikuwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama, na kuna maandiko hapo katika ni Judges ikisema, I Deborah arose. Deborah arose. Wakati Deborah alisimama, aliinuka, mambo yakatulia. Amen. Mambo yakatulia Israeli. So Mungu ndio afikishe mtu mahali anahitaji watu wajasiri kama Deborah. Bwana Yesu asifiwe. Anataka watu wajasiri kama Esther. Haleluya. Tena anataka watu ambao wamekata kauli. Esther alifika mahali akasema, alisema aje? Nataka niende kwa mfalme, liwe liwalo, kama atafanya nini? Atanikubali ama atanikataa, lakini liwe Mordekai na Jews. Akasema liwe liwalo, nitaenda. Akasema hata kuwe nini. So ndio ufike mahali inataka mtu ambao ana take risk. Sema to take risk. Haleluya. Si mtu wako hayuko, yani anaogopa. Nitafanya hii, sijui nifanye nini. Nita nini, nifanye nini? Aliamua iwe liwalo.
Amen.
Akaenda mbele ya mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufikie hatima yako, ndio upokee zile baraka umezuiliwa pale. You have to take risk.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. You have to take risk. Kuna marafiki watakuondolea, kuondokea, kubali waende. Amen. Kuna vitu utaacha kufanya, achana nazo ziende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho, kuna starehe utakataa, achana nazo zifanye nini?
Ziende.
Take risk. Golden what? Alipewa vitu mbili, golden ring na hii fimbo ya, wacha tuangalie. Ni Esther chapter. Bwana Yesu asifiwe. Are you there? Esther chapter 4 verse 16. Esther chapter 4 verse 16. Tusiongee mambo yetu. Esther chapter 4. Uliza mtu, are you ready to risk? Are you very much ready to risk? Nangojea mtu. Mefika? Ehe, tusome. Chapter 4 verse 16.
Esther
Verse 16.
16 Kiswahili. Uende mkawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vilevile. Kisha tutaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Yes. If I perish, I perish. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then I will go to the king, though it is against the law, and if I perish, I perish. Bwana Yesu asifiwe. So ndio ufikie mahali Mungu anataka, ndio utumikie Mungu vile anataka umtumikie. You have to risk vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. You have to risk. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe ni nini unaweza risk. Utataka kuishi maisha ya utakatifu, kata marafiki wale wanakupoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka kusikia Mungu, tembea na watu wako na imani. Unataka kuona Mungu, tumikia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Esther alijua nisipo risk hao watu wetu watamalizwa. So aka risk. Na maandiko inasema hapo chini, acha niangalie kidogo hapo mahali alipewa. Alipewa pete na akarudi akapewa hii fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya time utaenda kujisomea iko mahali. Akapewekwa pete. Hiyo pete ilikuwa inamaanisha authority. Bwana, inajiita signet ring. Hiyo ndio ilikuwa inawekwa muhuri. Mpaka mfalme akamwambia, ilikuwa inawekwa muhuri. Mpaka mfalme akamwambia, haya basi. Hata hiyo story yote akamwambia, sasa wewe Esther, chukua kitabu, andika ile maneno ukikanusha vile Hamani alikuwa ameandika, then weka stamp. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya nini? Sababu Esther alirisk. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda fasting, wakakusanyika na kaenda mbele ya mfalme hata kama haikuwa inakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. So we have to risk sometimes. Akapewa mamlaka. Hiyo ring maana yake ni mamlaka. Hiyo fimbo alipewa inamaanisha Haleluya. Nasikia watu ni kama wanasikia njaa. Amen. Amen. Mungu ametuita to dominate. Hakuna limitation kwa Mungu, by the way. We ourselves, ni sisi tunajilimiting. Ambia mwenzako acha kujilimit. Acha kujilimit. Acha kujiwekea limitation. Penya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata hawajawahi ingia inner court au outer court. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua hiyo story ya Ancients Temple? Kulikuwa outer court, inner court and Holy of Holies, ambaye kulikuwa kunaenda high priest. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu hata bado wako outer court. Hawajawahi ingia wapi? Inner court kupitia maombi. Wanaombanga maombi ya 5 minutes. Uliza mwenzako ni wewe. Eh? Ati akienda 10 anasema, "Oh, najua leo nimeomba. Leo nimeomba sana. Na ni 10 minutes." Bwana Yesu asifiwe. Toka outer court. Ingia inner court ya maombi. Hallelujah. Outer court ni ya kila mtu. Kataa maisha ya kila mtu. Ishi maisha yako. Hallelujah. Outer court ni ya watu wote. Toka kwa hii outer court. Inner court ilikuwa ya wani, wakina nani? Watumishi, priests of God. Amen. Watumishi wa Mungu. Na so ukiingia inner court utakuwa kama watumishi. So you will be na grace ya utumishi, ya kuombea watu, ya kusimama na watu. So wacha kuwa comfortable pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea, Holy of Kuna watu hawajawahi jazwa na lugha. Kuna watu hawajawahi experience roho wa Mungu. Unaona wengine wanalia, unashangaa sasa huyu analia. Na tuko kanisani, anaendelea na umemwangalia hivi. Kama alipigwa na mzee. Ama ako na shida gani? Kanisa hii ikiisha unaambia nani, uliona nani akilia? Na mimi nilijua anapitia sana. Anapitia nini? Asha experience the presence of Holy Spirit. Ame experience, ametoka outer court. Hayuko huko. Bwana Yesu asifiwe. Amepenya katika ulimwengu wa rohoni. Mbingu yake iko wazi, anatembea anga zingine. Na wewe unamwangalia. Haleluya. Si utoke hapo. Limitation is not our portion. Bwana Yesu asifiwe. Ningeendelea sana, lakini nikikuangalia naona unasema masaa imeenda. Haleluya. Nimekumbuka ile rules tulitumiwa na Apostle Jackson kwa wall. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko namba ngapi? Amen. Ati masaa mhubiri akihubiri sana. Amen. Unamwangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwambia wewe, masaa yetu si haiko, wewe tumepita masaa. Bwana Yesu asifiwe. So what am I trying to say? We are not going to be limited anymore.
Amen.
It is our declaration. Na ninataka nitembee na watu this 2026. Watu ambao imani yao si ya kawaida.
Amen.
Watu ambao hawachukulii mambo ya Mungu kikawaida. Watu kama ni kujituma, wanajituma kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Haijalishi vita. Hizo vita ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tembea. Fanya nini? Na upepo hauna shida, tuendelee kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Paulo, pigana vita ukifanya nini? Ukilenga. Amen. Usifanye hivi kama unapiga upepo. Piga ukifanya nini? Kama boxer vile wanalenganga kuja, kuja, kuja. Unaona ni kama atakugonga hapa, anagonga ukitofu. Haleluya. So na wewe kama Paulo, pigana vita zako vizuri. Ufikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata nini ikikuja, The territories. And the violence shall take it by force. Amen. So violence comes kwa mtu ako na imani, kwa mtu wa maombi, anaangalia utakatifu, amejituma kwa kazi ya Bwana na amekataa spiritual laziness. Hallelujah. Are we together? Kuanzia leo tutembee kama watu wako na Mungu wamebarikiwa. Kuanzia leo tuongee kama watu wamebarikiwa. Amen. Nimesema fake it until you become it. Hata kama sasa hujabarikiwa, fake it. Fake it umebarikiwa until you barikiwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu zetu. Hallelujah. Amen. Kuna hii story nilikuwa nasoma kwa Bible. Ni Paul amesema. Kuna huyu madam alikuwa anaitwa Phoebe. Alikuwa ametumikia Mungu kwa uaminifu sana, Phoebe. Na saa ikafika wakati alikuwa anataka kwenda mahali kwingine. Alikuwa anataka kuhama. Amen. Na so akaenda kwa Paul. Aandikiwe fanya nini? Aandikiwe nini? Barua. Amen. Juu ya mahali ile kanisa anaenda pande ile. Na Paulo akaandika vizuri sana. Na akasema this lady ni lady ambao anampenda Mungu. Ni lady ambao ni mwaminifu. Ni lady ambao anajitoa kwa kazi ya Bwana. Hallelujah. Na akaweka stamp. So wakati nilikuwa naangalia hiyo maandiko, nikasema kama mtumishi wa Mungu hapa chini ya jua anaweza kuandika barua kama hiyo, na yeye Mungu, sababu lazima vile aliandikiwa mbingu iwe imeandika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ama wengine hapa tuseme unaenda wapi? Mahali unajua unaenda USA, Dubai, wewe ndio unajiongelelea. Talk it until you become it. Hallelujah. Na kuja hapa uniambie mama, nataka uniandikie barua. Nitaandika aje? Bwana Yesu asifiwe. Are we speaking?
Yes.
Nitaandika aje? Juu katika madhabahu hakudanganyangwi. Amen.
Amen.
Kama wewe ulikuwa mtu wa kupiga, wa vita na kuandika, huyo nimemwachilia kutoka huduma hii. Alikuwa anafanya hivi. Na hapa mwisho kabla niweke stamp naandika but watch. But do what?
Watch.
Alikuwa intercessor mzuri kwa Jesus is Victory Worship Center, but
Be careful.
sijui saa hii. Saa hii uende kwa spiritual parent wako uandikiwe barua. Na huyo ni Mungu wa pili hapa duniani. Na vile Purity amesema wanafaa kuheshimiwa. Akuandikie barua. Na watumishi wa kweli hawadanganyangi. Eh? Kama hukuwa mwaminifu, niseme ulikuwa mwaminifu. Alikuwa hii kanisa, kwa hivyo nawapea sababu anakuja huko, but watch. But watch. Hayuko sawa. So ikifika but watch. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapoingia katika territory zetu, nataka kuna mambo tutaacha. Unajielewa vizuri vile umekuwa ukitumikia Bwana 2025. Na God has been watching you. Amekuwa akikuangalia vizuri sana. Amen. Amekuwa akikuangalia. As we Jonathan ametuambia si kesho na si leo, ni dakika hii. Unajua moyo wako vile umekuwa ukitumikia Bwana na vile umekuwa unatembea na Bwana na vile imani yako kwa Bwana imekuwa. Si Kuanzia saa hii ubadilishe nia yako kwa Bwana. Haleluya. Badilisha mwenendo wako, iwe ni kupitia kwa imani, iwe ni kupitia kwa neno la Bwana. Take by force. Haleluya. Fanya mambo ya Mungu, wacha ndoto zako zitimie. Amen. Usizuiliwe, kataa kuzuiliwa. Ai? Kataa kuzuiliwa. Kataa kufinyiliwa. Kataa kukaa hali moja. And you are the prophet of yourself. Wewe ndio nabii wa maisha yako. Itategemea umekubali kufinyiliwa huko. Take risk. Ambia Bwana nisaidie. Inua mikono yako. Ambia Bwana, kama vile neno lako limesema, naomba mchana wa leo unifinyange nikakuwe kile chombo Bwana unachohitaji. Oribashakatalabayando. Yes, Jesus, rabazeketelebayanda. Yes, Lord, help me to be the vessel. Rabashakata. Yes, ni umefinyiliwa kwa wakati mrefu, lakini ambia Bwana, nimejielewa, nimeelewa imani yangu kwako imekuwa duni. Sijafanya kulingana na vile umeniangisha, but after hii naomba neema, naomba kuona mambo na mwelekeo mwingine, naomba kuwa judge kama Deborah, nataka kutake risk kama Esther, nataka kufikia makusudi.
Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Na maandiko katika Isaiah chapter 53 ikasema, by the stripes of Jesus we were healed. Hallelujah. So wakati unasongea mwili na damu ya Yesu, na uwe usikii vizuri, uwe kuna mtu mgonjwa mahali, unachukua kwa imani na kupitia kukunywa mwili na damu ya Yesu unapona, mwenzako anapona, hali katika maisha yako zinapona. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima iwe magonjwa peke yake. Haleluya. So itategemea unaipokeaje. Na hii unapoikula, Yesu akawaambia usikule ushibe. Yule anataka kushiba aende akafanya nini? Akakule nyumbani kwake. Amen. So hii ni jambo ambalo as we take it through faith na kuwezeshwa na Roho Bwana, ina revive our spirit, ina revive our bodies. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko ikasema tufanye hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hiyo, chukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unajua kuna jambo uko nayo moyoni, andiko inasema anayekula hii, anayekaribia na anajihukumu, asikaribie, sababu inaleta madhara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nini yako na Mungu iko sawa, you have repented before God, uko sawa na Bwana, uko na access ya kusongea. Kwa hivyo ningependa kwa yule hakuwa tayari nikupe, although tangu ingia hapa najua umejiunganisha na Roho wa Bwana, na mara nyingine nikupenda dakika mbili uombe, uambie Bwana, wakati ninapoenda kusongea hii meza, mwili na damu yako, maisha yangu yabadilishwe na we, na kwanza unisamee, unitakaze, nitakaze, kusiwe chochote kizuizi ambacho kinaweza nizuia nisipokee mwili wako. Amen. Na kunywa damu yako. Just go before the Lord. Kila mtu kama umeokoka, unampenda Bwana, uko sawa na Bwana, unafaa kukaribia mwili wa Kristo. Yes, Jesus. Oh yes, Jesus. Thank you, Lord. Mfalme mwema na Baba yangu, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Natakaza huu mkate, natakaza hii soda, natangaza si mkate wa kawaida na si kinywaji cha kawaida. Saa hii kupitia uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu naibadilisha na kuifanya kuwa mwili wako Yesu na damu yako Yesu, ambao tunapoenda kuisongea tunaamini kana kwamba Jehova maisha yetu yatainuliwa na wewe. Ugonjwa katika maisha yetu itaondoka, hali ambazo zimekuwa stagnant zinapata mwanzo mpya. Hivi basi naibariki na baraka zako, na hivi basi Bwana tunaipokea na shukrani. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuibariki. Amen. Tunachukua, ukichukua sababu ya time, mkate ndio utaanza na uchukue pamoja na mwili ndio unaanza na uchukue pamoja na kikombe. Amen. Then usubiri tukunywe pamoja. Anza. Nionapo amani kama shwari. Tufuatane. Ona. Reverend, enda line ya kwanza. Wewe enda kwa Reverend. La nyuma ya Reverend.
Tunaanza na mwili na tunamalizia na damu. Amen. Kuna wengine wamekuja nyuma, hakikisha kama hujapata inua mkono. Amen, wapewe. Hii Holy Communion ya 2025 ya mwisho wa mwaka inakufungulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo itakufungulisha. Huu mwaka wa 2026 hautang'ang'ana. I promise you. Believe me and have faith yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huu mwaka kuna challenge umepitia, kupitia that Holy Communion, amini kana kwamba hizo ni past. Haya mambo yote imekuwa past. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vita umepitia, zimefika mwisho. Zile zitakuja ni zile zinakuja kukuinua. Zile zimeruhusiwa na Bwana. Amina. Hallelujah. Amen. Oh, Jesus, we honor you. Jesus, we praise you. Ukiwa ready kupokea mwili wa Bwana. Maandiko ya Bwana inasema, Yesu akawaambia, "For I have received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus on the night when he was betrayed took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, 'This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me.'" Let us eat together in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the same way, also he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me." Let us drink together in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pokea baraka za Bwana. The word of God is life. It is like a double-edged sword. It is like hammer. It has power. Amen. So as I declare these blessings of God in your life, just receive it. Amen. May the Lord bless you and keep you. Amen. May the Lord bless you and keep you. Amen. May the Lord make his face shine upon you. Amen. And be gracious to you. Amen. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Amen. I declare this blessing to overshadow you. Amen. I declare this blessing to walk with you. Amen. I declare, may you walk in open heaven. Amen. May the Lord fulfill the desires of your heart. Amen. May you be head but not tail. Amen. May you be a destiny helper to somebody. Amen. Because the blessings of God will locate you. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I bless you all.
Amen. Yetu kwa maombi. Baba uishiye milele katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa neema, tunakushukuru kwa fadhili zako. Baba Mtakatifu, umekuwa baba wetu, umekuwa kimbilio letu, umekuwa msaada wetu. Tangia tulipoingia ibada, Mfalme Bwana, umekuwa kiongozi. Baba,